Kwanza nilipanga nitapenda nikifika miaka 20, hivi sasa 18, sijui nimepatwa nini. Kuna mtu nampenda lakini sijiamini, sio kwamba najua sana kama mapenzi ni nini. Ananitoa kwenye malengo, sikupanga kuingia kwenye maupendo. Ananitoa kwenye malengo, vitu vyake navutiwa kila engo. Muda mwingine unaweza zani ni utani, ona vitu vizuri vyote viwe ni vya shetani. Eti mziki shetani, pesa nazo shetani, mpira na pombe shetani, ngono na miadarati shetani. Nami ni Mungu yupo najua, ndo ananifanya mimi napumua, kitakata sasa atanichukua, ila mimi nataka kujua ni nini dunia, dunia, dunia. Hivi ni nini dunia, dunia.
Mimi nimekubali mimi nimekubali.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.
Bana, inakuaje guys? Siku ya leo ni asubuhi fulani yenye furaha, asubuhi yenye kuchangamka. Kama unavyoona niko na vijana wenye vipaji, talent zinazidi kuibuka hapa nyumbani kwetu. Kama unavyoona ni kizazi kile kile cha akina nani, akina Founder TZ, akina nani yule Mr. Mteule. Bana, sio mwingine wananitaga Bienvenue Mapenzi Almasi KA Mbavu Moya, na wajanja wa Korea wananitaga John Un. Wanangu wa China wananitaga Zenshen kutoka Zen Family, na siku hizi wabembe wanapenda kuniita Mr. Kasongo Turbo V ya 16. Kwenye mitambo ya kamera niko na mwanangu wa faida sana wanamuitaga Masoni OG. Na siku ya leo bana nimekuletea vipaji viwili hapa. Ukiangalia umri wao ni tofauti na kazi ambazo wanazifanya hapa Bongo Nyaru, au unaweza kusema Nyaru Flavor. Kwa tuseme ni vijana fulani wenye umri mdogo sana, lakini wana mapigo ya watu wazima. Nikisema mapigo ya watu wazima namaanisha umri ambao wako nao ni tofauti na kazi ambazo wanazifanya hapa nyumbani. Sema tu tatizo ni moja, kutoboa bana inaomba connection nyingi sana. Na ukiangalia bana, ili wafike mbali hawa madogo hapa wanahitaji washikwe mkono, na wewe popote ulipo fanya kuwasapoti ili tuwafanye wajisi wameelekea kutimiza ndoto zao. Hapa kwenye mkono wa kushoto niko na Dogo Palama, mkono wangu wa kulia niko na Mo Keys. Madogo sidhani kama tayari wameeneza hata miaka 17, lakini tuwasikilize kidogo tujue ni kipi ambacho wako nacho ambacho wamewaandalia siku ya leo. Tu test kwanza mitambo tuone ikoje kweli, vipaji vimekaa au ni ile zile mbambamba na mbwembwe za kina Mbavu Moya, au sio? Bana dogo, mambo vipi?
Poa brother.
Uko sawa?
Niko poa.
Waambie wanakutaga nani?
Wananiita Palama.
Palama.
Yeah.
Unaishi wapi?
Mimi naishi hapa Kigoma.
Mkoani Kigoma ndio umezaliwa hapa.
Yeah.
Okay. Labda tuseme unaimba au una rap?
Mimi nipo kote kote.
Kote kote unaweza.
Kote kote naweza.
Okay, labda umebahatika kuingia studio kama mara ngapi hivi?
Nimebahatika kuingia studio mara pili.
Mara pili.
Ndio.
Kwa gharama yako au kwa gharama ya mtu mwingine?
Kwa gharama ya kwa sababu bosi wa Sadi TV aliniunga mkono nikaingia mara pili studio.
Okay.
Yeah.
Na ngoma zako labda zinapanda kwenye channel gani?
Ya Palama.
Palama.
Yeah.
Kwa mtu akisearch Palama tu anakupata.
Ananipata.
Tuseme kwenye jina la kikazi ndo unatumia Palama.
Ndio.
Jina lile la kuzaliwa la ukoo?
Jina la kuzaliwa la ko Amisi Almasi.
Almas. Okay bana. Wewe ni kabila gani?
Kabila yangu
Mbona unafikiria sana mwanangu, kama unawaza sana. Okay. Umesema kote kote upo au sio?
yeah.
Okay, na nimesikia kwamba unalalamika sana, unahitaji watu wa kushikia mkono wa kusapoti kwa kipaji ulicho nacho. Sema wengine ndio hivyo hawajabahatika kuziona kazi zako nyingi ambazo unazifanya kama unavyoongea wewe kama wewe, au sio? Na mtu hadi fikie kukushika mkono inatakiwa aone kazi ambazo unazifanya kama unavyofahamu kweli. Ni vigumu sana kumshika mtu mkono na hujaona kazi zake, au sio? Ya, labda siku ya leo ningekupa nafasi ya kutesti mitambo kidogo, waachie hata kitu kimoja kwanza, wasikilize wale ambao wanakutizama siku ya leo ili wajue wanakusaidiaje, na wajue wanaishi na wewe kivipi siku ya leo.
Asante Mungu Baba le.
Sorry kwanza, labda hiyo ngoma ambayo una perform hiyo ni ngoma yako au ngoma ya
Hii ni ngoma ya Ibra.
Ibra aligonga peke yake.
Ya, ngoma Ibra. Ya, aligonga peke yake, lakini nikitaka niwasikilishie kionjo changu nitawasikilizisha.
Gonga kwanza ambayo umeandaa hiyo ya Ibra. Inaitwaje?
Ya, asante Mungu Baba. Hiyo ya kwanza inaitwa sawa sawa.
Title. Inaitwa Sawa.
Ah.
Hebu shika mic tuachie hicho kitu kwanza.
Asante Mungu Baba le mwema, nimeiona siku nyingine ya furaha. Aliso hapa so njema, wakuniponya nipata chachembe ya furaha, maana wazazi wananitegemea na nakaribia mikuitwa baba, na mimi ndo nguzo waloegemea, sina kitu nimechalala nimevaba. Uniepushe mabaya dunia yasije nikumba, napiga goti kwa uchungu nalia, ninusuru Muumba. Akayatwa nisikate tamaa, ndekusaka tonge minipata manishinde njaa, moyoni upige konde ni sawa, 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 nami nitafika sawa sawa, namini mwanadamu hawezi panga ae, sitosunguka kwa ganga, natapata elimu sina, mikusoma sijasoma, na mina saka jenge heshima, mina komando ananchoma.
Aya bana, haya mimi nimekusikiliza vya kutosha. Labda tuseme umetendea hiyo ngoma haki, labda kwa wasanii wale wakubwa wakubwa hapa nyumbani kwetu, ukiangalia kuna Diamond, kuna Alikiba, kuna Harmonize, labda kwa wasanii watatu, hakuna msanii ambaye una ngoma yake ambayo unaikaria ambayo unaweza ukajaribu kuitest siku ya leo?
Ngoma ni nyingi sana.
Ya, labda kwa wasanii watatu ambao nimekutajia.
Alikiba kwa ngoma ambao nilikubali ni nyimbo yake hata uende mbali ombali asali, nimependa kimwali hodari hodari, ndo ngoma ambao nimekubali.
Okay, labda tukienda kwa Harmonize.
Kwa Harmonize si ujinga kukubali matokeo, oh. Japo ni neno la kupinga, wanatuzidi upeo, ndio hiyo hapo.
Okay, Diamond naye
Diamond ni nyimbo ambayo inaitwa Yatapita.
yatapita.
Yatapita yana mwisho, ipo siku tayasahau, watatu heshima walotudharau.
Wow. Okay.
Kaza moyo nivumilie, amini tutayasahau, watatu heshima walotudharau, vyote tuta.
Haya bana, labda tukisema kwa wasanii wetu wakubwa hapa wa Bongo Bongo hapa, au sio? Ni msanii gani ambaye waga unapendelea sana kumfuatilia na kuiga mapigo yake?
Bongo bongo ya tuseme kwanza Konde, Ibra, hao watu ndo waga nazoea sana kufuatilia.
Okay. Konde Boy na Ibra ndio watu ambao unawakubali sana.
Ya hao watu ndo nawakubali sana.
Okay, labda siku ya leo ungekuwa na ujumbe gani ambao ungetamani umfikie Konde Boy, kwa sababu naamini Konde Boy popote alipo atapata nafasi ya kuangalia exclusive ya leo, na nahisi ikawa nafasi yako ya yeye kuitendea haki ombi lako ambalo labda ukawa nalo na message ambayo ungetamani kumsendia siku ya leo.
Ya kwanza Blaza Konde akinisaidia mimi naweza kufanya hata mambo makubwa Tanzania.
Okay.
Make nachoomba kama atasikia huu ujumbe ambao nimempelekea, make kama atausikiliza kabisa utendee haki, akinisaidia kabisa, ya nitafanya mambo makubwa Tanzania.
Yeah. Labda wewe kama ungependelea Konde Boy akusaidie kitu gani, labda
Anisaidie kimziki nitoke.
akusaidie kimuziki utoke?
Ya.
Labda msaada gani? Funguka bana, kuwa wazi, sio na kaka unatuwekea mafumbo kama dem fulani hapa, usio wewe mtoto wa kiume kaza bana, au sio? Labda ungetaka Konde Boy funguka.
Anisaidie, ni vitu vingi vya kunisaidia kama mziki.
Akusaidie muziki vipi? Akutumie muziki au afanyeje?
Maana anitoe.
Tuseme labda akuchukua kuweke pale kwenye lebo yake ili ukafanye kazi pale.
Ya pale vile. Kwenye lebo, maana anitoe, aniweke kwenye lebo, anichukue, anileke mziki,
Kama alivyochukuliwa nani ile founder pale.
ya kama hivi.
Hivi unajua ukipewa nafasi kama ya founder kweli utatendea kipalamu?
Nitaitendea haki, naamini kabisa hata duniani nzima nitasikika.
Hivi unavyohisi kipaji chako wewe na tukilinganisha na founder pale, unafikiria ni nani ambaye ni mkali zaidi ya mwenzake?
Kila mtu ana kipengele chake, sijui mkali ni nani, na kila mtu ana mafikiro yake.
Lakini unavyohisi wewe?
Navyohisi mimi, mkali ni mimi tu.
Kweli Palama.
Mkali.
Haya bana, narudi kwako kidogo, ngoja nikame kidogo kwa Mo Keys nikabonge naye pia. E bana, nakumbusha hapa ni media yako Janja Sadi TV, nikusifanya kusubscribe, kushare, kulike na comment, utakomesha sana kijanja na wajanja ambao wapo Sadi TV. Tumesikiliza Palama vya kutosha sana. Ngoja nikaame mkono wangu wa kulia hapa tukabonge na dogo hapa tufahamu mengi sana ambayo yanamhusu ambayo ulikuwa uyafahamu na tujue namna gani tunaweza tukamsave dogo ili akatoboa kimziki. Kwa hiyo unajua hapa nyumbani kwetu bana ni sehemu pekee ambapo kunatokea vipaji vingi sana. Sisi wakazi hapa tunapaitaga Nyaru Flavor. Kwa hiyo ukiangalia tumetoa wengi sana hapa. Founder kijana mwenzetu ametokea hapa, mdogo wetu sana, kuna Godfrey Mteule, pia yu hapa hapa. Kwa hiyo tuseme hapa tumebarikiwa vitu vingi sana. Tumepewa, kwa tuseme Mungu kuna kitu fulani ambacho ametujalia hapa. Ukiangalia sana kwenye maisha ya sanaa hapa, da tupo juu sana. Kwa hiyo tunafanya vizuri, ila wasanii wakubwa wakitupatia muda na wakijipa muda kufuatilia kazi zetu hapa, naamini watapata wasanii wakubwa sana ambao watakuja kuitambulisha Tanzania hapo baadaye. Naenda kwa dogo naye hapa nikabonge naye. Kaa attention tu, usitoke kwenye screen yako hapo. Kama ndo round ya kwanza kutembelea kwenye platform yetu, ni kusii tu fanya kubonyeza alama ya kengele hapo, afu utakuwa umeishi na mimi kijanja sana. Dogo, mambo vipi?
Poa.
Uko sawa ndogo wangu?
Yeah.
Da, mbona umepoa sana?
Support zenu hizi za kambini kambini.
Kaza bana, wewe ni mtoto wa kiume. Unajua nini? Ile kauli ambayo inasemwa ya kwamba mwanaume tu ndo atakula kwa jasho, sio mimi nasemaga sio sahihi, kwa sababu ukiangalia siku hizi kuna hadi akina dada mama zetu ambao wanapambana zaidi hata wanaume. Kwa sababu ukiangalia wanaume ni wengi sana ambao wanabweteka, wanategemea, hadi kuna wanaume ambao wanalelewa. Kwa sababu wewe ni mtoto wa kiume, ni kusitu uwe mpambanaji, au sio?
Yeah.
Okay, waambie wanakuitaga nani?
Mo Keys.
Mo Keys. Ndio jina ambalo ulipewa na baba na mama.
Yeah. No.
Jina lako la ukoo?
Shukuru Kiza.
Shukuru Keys. Ndo kaamua kuunganisha pale ukatoa Mo Keys.
Yeah.
Okay. Labda ulianza kuimba ukiwa na miaka mingapi?
10.
Miaka 10.
Yeah.
Mbona kitambo sana ndugu yangu. Na kwa sasa una miaka mingapi?
13.
13.
Yes.
Hongera sana.
Yeah.
Okay, na pia vile vile wewe kama wewe umebahatika kwenda studio mara ngapi?
Kwenda studio mara tatu hivi, ya mara tatu.
Mara tatu.
Yeah.
Kwa gharama ya nani?
Gharama ya Zasta.
Sasa ndo ya kipindi kile sasa ndo alikuwa anakusupport, ila kwa sana mimi tayari ameacha.
Yeah. Yeah.
Okay. Da, pole sana.
Yeah.
Hivi nyumbani unaishi na nani?
Na mzee
Mzee nani? Bibi yako mzaa baba, bibi yako mzaa babu au bibi yako mzaa mama?
baba.
Ah, baba.
Yeah.
Wapi mama?
Ashafariki.
Pole sana mdogo wangu.
Yeah.
Ah, pole sana. Da, unajua bana, yote ni kawaida na duniani hapa sisi tunapita, au sio? Ya, yote kawaida tu, chukulia kawaida tu, ya. Labda kitu gani sana ambacho kilikushawishi sana wewe kuingia kwenye mziki?
Yeah. Nilikuja kujiona mimi kama mimi nina kipaji, kwa maana nilikuwa nikipita pita sana, mara naimba, watu sasa kuanza kusema udogo wajua kuimba na nini, sa zile sifa. Bahati nzuri ama bahati mbaya kulikuwa kuna All Stars. Yeah, nikajaribu. Jinsi nilivyojaribu, nikafanya maunyama dogo nini, udogo anajua kuimba sana, nataka nisupport. Yakawa tu maneno ya watu vile vile. Sasa dogo nataka nimsupport, mpaka leo support yao sijaionaga. Ndo bado natulia tulia zangu tu ya.
Da, Mo Keys bana, niseme pole sana. Ila usijali bana, usikate tamaa, zidi kujituma kwa sababu bidii zako ndio zitasababisha wewe kutoboa, au sio? Labda kwa maisha mazima ya kimziki unatumia style gani? Tuseme unaimba, una rap au wewe ni mzee wa reggae?
Mi naimba.
Unaimba.
Yes.
Labda tu leo umetuandalia ngoma ya nani bana?
Jay Melody.
Jay Melody.
Yes.
Labda tupige kwanza hiyo ngoma ya Jay Melody jamani. Oya kate, sikilize hii ngoma dogo atakavyo perform, afu utaniambia hapo kwenye comment, je, dogo anaweza au dogo bado sana. Msikilize basi.
Kwanza nilipanga nitapenda nikifika miaka 20, hivi sasa 18, sijui nimepatwa nini. Kuna mtu nampenda lakini sijiamini, sio kwamba najua sana kama mapenzi ni nini. Ananitoa kwenye malengo, sikupanga kuingia kwenye maupendo.
Ananitoa kwenye malengo, vitu vyake navutiwa kila engo.
Bana, mimi niseme tu dogo anaweza, na niseme madogo zetu kama na hawa sema hawajapata nafasi ya kuperform kwenye Bongo Star Search, naamini kwa talent yao wakipata nafasi ya kuperform kwenye Bongo Star Search wataua sana, tuseme watakill. Watakill kabisa. Sema nini dogo, nikutakie kila la heri kwenye maisha yako ya muziki na kwenye kujitafuta. Naamini God ata bless one day, yes, au sio?
Yeah.
Umesema pia unapenda kuwa kama vile Harmonize. Labda unaweza ukatesti kidogo tuone uwezo wako wa Harmonize kama ukoje.
Basi mgongo wa mama kaufanya godoro, na kilichonikuza mnyogo na viporo. Nilipelekwa shule la bado nikawa mtoro, Kiingereza nilichokaliri labda tomorrow.
Endelea kidogo hapo, endelea. Kama unaitoa kwenye utamu. Hebu endelea kidogo hapo. Au kama kuna nyingine ambayo unaikariri vizuri Harmonize, jaribu kuipiga tu tucheki itakuwaje kama.
Yeah. Nikifikiria dunia huwezi kunipa jibu, nawaza mpaka na data. Nikikuuliza nini dunia huwezi kunipa jibu, hapo ndo napata utata. Muda mwingine unaweza za nini utani, ona vitu vizuri vyote viwe ni vya shetani. Eti mziki shetani, pesa nazo shetani, mpira na pombe shetani, ngono na miadarati shetani. Nami ni Mungu yupo najua, ndo ananifanya mimi napumua, kitakata sasa atanichukua, ila mimi nataka kujua ni nini dunia, dunia, dunia. Hivi ni nini dunia, dunia?
Mimi nimekubali Yaani mimi nimekubali, sina neno hapo, labda Master utakuwa na neno. Bana, labda nikwambia kwamba ukihitaji kuwapata watu kama na hawa, tutafute tu kwenye email yetu hapo, search tu Sadi TV utatupata, acha ujumbe hapo, tutaupata muda wote na tutafanyia kazi, au sio?
Kuna mtoto fulani anaitwa Zabibu, mnamjua huyo nyi?
Hatumjui.
Mtoto fulani hivi mtaratibu, yani ni kweli mumjui.
Hatumjui.
Muda mwingi anakaa darasani akijisomea, ukimwomba jibu akunyimia na kwambia tungojea. Ni mtiifu
Zabibu, wala hana kiburi. Zabibu
acha wazazi ni wasifu, wamempata mtoto mzuri,
wa zabibu, Zabibu mzuri yule mwenye sifa njema nyumbani, mtoto mzuri asifiwi mabaya nyumbani.
mtoto Ha, ha.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.